Leo tutazungumza kitu kimoja kinaitwa procrastination. Hii ni tabia ya kuahirisha mambo muhimu. Sasa changamoto kubwa watu wengi sio kwamba hawana uwezo, ila wanataka matokeo ya papo kwa papo. Wamesahau kwamba mafanikio huwa yanajengwa hatua kwa hatua. Sasa hizi ni njia ambazo unaweza ukazitumia kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanagailisha mambo, kwa sababu katika maisha ukitaka kufanikiwe, maanake lazima uweze kufanikisha malengo yako. Kwa hiyo ukiahirisha tu maanake huwezi kufanikiwa. Na changamoto kubwa, watu wengi wamejikuta wanapoteza ndoto zao na wengine kutopata matokeo. Sasa ufanye nini? Maanake hatua kwanza lazima ufanye kitu kwa mwendelezo, tunaita consistency intensity. Fanya mambo madogo madogo kwa mwendelezo, usichukue mambo makubwa sana. Maanake lazima uanze vitu vile vidogo vidogo vile uvifanye kwa mwendelezo, unaweza kufanikiwa, kwa sababu ukitumia nguvu kubwa sana au ukifanya mambo makubwa sana, maanake itakuwa ni ngumu sana kuweza kufanikiwa, kwa sababu itakupelekea kuchoka mapema. Kwa kama wewe unahitaji kuweza kutogailisha mambo yako, maanake fanya vitu vidogo vidogo kwa mwendelezo, usiache. Kama ni kitu kikubwa, maanake punguza. Kama ni kazi, fanya kidogo kidogo kwa mwendelezo, mpaka mwisho wa siku unaweza kufanikisha. Maanake mfano mzuri ni kama mtu ambaye anapiga push up. Tunasema kwamba mtu anahitaji kupiga push up 20, kama ndo unaanza mara kwanza inakuwa ni ngumu sana, lakini kama utafanya kila siku ndani ya miezi 3, ambayo tunasema kitaalamu ni siku 90, maanake inakuwa ni rahisi sana kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo lazima uweze kufanya kitu kwa mwendelezo, kwa sababu mwili ukifanya hivyo, manake mwili utazoea, lakini pia nidhamu ndani yako itajijenga. Kwa hiyo ukitaka kupata mafanikio, manake lazima ufanye kitu vidogo vidogo kwa mwendelezo. Hata hivyo pia masuala ya kifedha, kama unajifunza kuweka akiba, kama unajifunza kuwekeza, manake lazima uweze kuanza kidogo kidogo, kwa sababu huwezi kuanza kwa haraka haraka. Kama unavyoweza kitaalamu kwamba tabia huwa inajengeka ndani ya siku 90 ambayo sasa na miezi 3. Kwa kama ukifanya jambo moja manake kwa miezi hiyo 3, manake tayari inakuwa ni unaweza kabisa kuweza kuifanikisha. Kwa hiyo hizi ni moja kati ya njia ambazo hutumia unaweza kufanikisha ama unaweza ukafikia ndoto zako, lakini pia unaweza kupata matokeo. Mimi ni Robert Chilongola, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha. Live it, build it, lead it. Asante sana.